Lakini tuwashukuru sana kwa kuacha shughuli zenu leo Jumatatu, watu wana kazi nyingi, lakini mmekuja kutusikiliza. Tunawashukuru sana, Mungu awabariki sana, asanteni sana. La pili, Jumatano kesho kutwa, yaani ukilala leo na kesho ukiamka ni siku ya kupiga kura. Tumekuja kuwakumbusha kwamba jamani, siku ya tarehe 28 ni siku ya uchaguzi mkuu. Tuamke wote twende tukapige kura. Na tunawakumbusha watu wa Ikuzi kwamba kipindi cha kupiga kura hatuhitaji kugombana na watu. Kama wewe baba wangu unachelewa nyumbani, jitahidi hizi siku mbili uwahi nyumbani, mama afurahi. Alafu wakati mnakula pale sebuleni nyumbani, umkumbushe mama, Jumatano tunakwenda kupiga kura. Na tukapige kura, tuchague viongozi wenye uchungu na nchi yetu. Msidanganywe na watu ambao kazi yao ni kubadilisha maneno. Hata hapa Ikuzi kuna watu wamekuja wamesema uongo hadharani mchana kweupe. Wengine wanazungumza uongo wa kutunga, hata shetani mwenyewe anawashangaa. Hawana ajenda ya kutuletea maendeleo, wana ajenda ya kutugawa na kutugombanisha. Wilaya yetu hali tuliyokuwa nayo miaka 5 iliyopita sio sawa na leo. Mambo mengi yametokea ya maana yanaonekana. Tuligeuzwa shamba la bibi, watu wakawa wanageuzwa kuwa vyakula vya watu. Mtu akiishiwa hela mahali fulani anakuja kufanya operation kuwadhulumu watu wa Bukombe. Tumeshusha manyanyaso na kutengeneza miundombinu ya maendeleo. Kila mahali kuna miradi tumejenga, na sio hapa tu. Tunahakikisha mkimchagua Mene Nchiba, tunakamilisha kituo chetu cha afya cha pale Msonga, watu wote waanze kutibiwa pale, na tunajenga zahanati maeneo mbalimbali kwenye kata yetu na wilaya nzima ya Bukombe. Niwaombe, achaneni na stori za watu. Tumejenga madarasa zaidi ya madarasa 902 kwa kipindi cha miaka 5. Miradi ya maji tunajenga. Hata hapo jirani zenu Msasa walijengewa mradi na serikali wakati ule Chadema wakiwa na mbunge hapa. Mradi ulikuwa mradi hewa, milioni 300 zikatumika, maji hayakutoka. Tumeufufua ule mradi, sasa unatoa maji. Tunachimba visima kila kona ya wilaya hii na tumepata fedha nyingi kwenye historia ya wilaya yetu. Hatujawahi kupata bilioni 5 za maji kwa ajili ya kuwasambazia watu maji. Tunafanya hivyo ili kuwaletea maendeleo watu wetu. Sasa bali abantu bekwiza hane baba bekute.